Ukimfuatilia mtu mwenye kweli utakutana na kweli mwenyewe ambaye ni Yesu Kristo, ambaye yeye ndo ambaye anatufunulia siri ya ufalme wa Mungu na jinsi ambavyo inaweza ikampa mtu furaha, namna ambavyo itampa mtu kusudi, namna ambavyo kwa kupitia ufahamu wa kweli huyu ambaye ni Kristo, dunia inapata amani, dunia inapata furaha, dunia inapata kicheko, dunia imekuwa mahali salama pa kuishi. Cause njia pekee ya kuitunza hii dunia leo hii nje ya vita, mapigano, wizi, ukabaji ni kuifunua tu kweli ya Kristo. Kwa yale yote ambayo tunayaona kwenye movie, kwenye filamu ya The Book of Eli, yote yale ilikuwa yote yanafunuliwa tu kwamba the only way, njia pekee ya kuweza kutibu haya mambo yote ni watu kuifahamu Injili ya ufalme wa Mungu. Kwa mwana wa Mungu, mahali popote ulipo, achana na habari za dini, ijue kweli ndani ya Kristo Yesu, ambaye kweli mwenyewe ndiyo huyo Kristo.
Katika movie hii, filamu hii, tunaona kwamba ni mtu akiitazama anaweza akajifunza vitu vingi sana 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 sana. Mimi nimeitazama mara ya kwanza nikajifunza vitu vingi, haikutosha nikaamua kurudia mara ya pili, mara ya tatu, kwa sababu kwanza kutokana na vile vitu ambavyo najifunza mle, inakuwa inanivutia, inanipa kutafakari habari ya ufalme wa Mungu, inanipa kutafakari kwa habari ya neno la Mungu. Kwa hiyo inakuwa inanivutia niweze kuiangalia tena na tena na tena. Vipo vitu vingi kama ambavyo nimeweza kusema mara ya kwanza, na kitu ambacho ni kikubwa ambacho mtu akiitazama kwa mara ya kwanza anaweza akajifunza ni kwa habari ya nini? Kwa habari ya imani. Tunaona kwamba wakati Eli anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kutimiza kusudi la kuhakikisha kwamba anafikisha kile kitabu upande wa magharibi, alikuwa anaongozwa na sauti ya ndani. Umeona? Sasa kuongozwa, kusikia sauti ya ndani ni kitu kimoja na kuamini ile sauti ya ndani ni kitu kingine. Lakini tunaona kwamba Eli aliweza kuiamini ile sauti, aliisikia kwanza, na alipoisikia akaweza kuiamini na kuamua kuifanyia kazi, na tunaona kwamba ilimfanikisha, ilimsaidia, ilimuongoza mpaka akahakikisha kwamba anafanyaje, anafikisha ile, anatimiza lile kusudi ambalo alikuwa anatakiwa kulitimiza.
Cause mwana wa Mungu, kama ulikuwa hujaelewa, anapozungumzia habari ya sauti ya ndani anamzungumzia Roho Mtakatifu. Cause Warumi 8:14 inatueleza wale wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Kwa hili ndio ambalo analielezea hapa, namna ambavyo Eli aliweza kuongozwa na ile sauti ambayo aliisikia, sio sauti nyingine, sio sauti hizi zingine nyingi nyingi ambazo tunaizungumzia hapa. Tunaizungumzia sauti ya Roho Mtakatifu ambayo imetokana na ufahamu wa mjumbe, ufahamu wa Mungu ambayo imekufunulia kwamba huyu ni Roho Mtakatifu anayekuongoza.
Na sehemu ambazo zimethibitisha hilo ambalo tunalizungumzia hapa kwamba alikuwa akisikia hiyo sauti ya Roho Mtakatifu zipo nyingi, kuanzia mwanzo wa safari yake mpaka anaweza kutimiza lile kusudi kama ambavyo nimetangulia kusema mara ya kwanza. Lakini tunaona kwenye ile sehemu ambayo nimezungumza kwamba niliipenda, wakati Sorara amegonga mlango wa Eli akamwambia naomba nipe dakika moja. Na baada ya hapo tunaona kabisa kwamba kuna kitu yani kama kuna kitu anakisikilizia pale. Alikuwa anasikiliza ile sauti ya ndani, anasikiliza Roho Mtakatifu anamwambia nini kuhusu huyo mtu ambaye anafanya anataka kuja.
Anakuja.
Tunaona kwamba kabla hajafungua mlango anamwambia kwamba na vyakula vingi humu ndani, tayari kuna mtu ameshaleta vyakula. Kwa hiyo kumbe hata yule kabla ya yule Sarora kuingia ndani tayari huku alipomwambia naomba dakika moja, ile dakika moja aliweza kumpa nafasi Roho Mtakatifu kumsikiliza kwamba ni kitu gani, na akajua kwamba yule anakuja kuuliza kama anaweza akafanyaje akamletea chakula, na wakati huo yeye tayari chakula anacho.
Nacho.
Tayari anacho, na mpaka tunaona alipoingia akamwambia kwamba kuna vyakula vingi humu ambavyo hata mimi siwezi kuvila, unaweza ukala, si ndio? Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu nyingine, huyo huyo Eli pamoja na Sorara wakiwa wameondoka sasa katika ule mji kuelekea huko magharibi, anamwambia, yaani kuna mazungumzo ambayo alikuwa nayo pale, akamwambia tunatembea kwa imani, na sio kwa fanya kwa kuona, ambapo tunaona kwamba hii ni Injili kabisa, ni neno la Mungu kabisa direct.
Ona.
Hapo tunatembea kwa imani na sio kwa fanya kwa kuona.
Kuona.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mtazamaji wewe ukienda ukiangalia hii movie ya leo ni kitu kikubwa sana ambacho unaweza ukajifunza, unaweza ukakipata kupitia filamu hii.
Ya, usiishi maisha ya kubahatisha. Unaona Eli kabla mtu hajaingia anafahamu Bwana anamwambia baada, lakini pia anamwambia. Kwa hakikisha mwanzo wako ni Roho Mtakatifu, katikati yako ni Roho Mtakatifu, mwisho wako ni Roho Mtakatifu. Yeye ndo ambaye atakupa maisha ya uhakika. Acha kubahatisha mwanangu.
Yeah, sehemu nyingine pia naweza nikaongezea wakati Eli amefika katika, anakaribia kufika ule mji ambao kimsingi ulikuwa na machafuko mengi, tunaona kuna majambazi ambao walienda wakaenda kufanya uporaji, wakawapora pale, walikuwa bila shaka ni mke na mume wale.
Alikuwa kwenye daraja ile.
Yeah.
Yeah, okay.
Wakaenda pale, alipofika wale watu wakaenda kuwapora wale watu, wakawapora wale wa mke na mume. Anyway, tuchukulie hivyo kwamba walikuwa ni mke na mume kutokana na yeah, waliuliwa, by the way, waliuliwa wote.
Na mume alipigwa kabisa risasi. Yeah.
Tunaona kwamba katika kile kitu ni kibaya, ni ukabaji na uporaji walikuwa wanafanya, lakini Eli aliona na alijua kwamba hichi kitu sio kizuri, na tunaona kwamba Eli alikuwa na uwezo wa kwenda kuwasaidia wale watu, lakini Eli akasikiliza sauti ya ndani, Eli akasikiliza Roho Mtakatifu akamwambia hivi, stay on the path, it's not your concern.
Sio kizuri. Kama nakuona namna ambavyo umefanya vitu vingi sana ambavyo Bwana hajakwambia.
Kwa kweli, in short ni kwamba inatufundisha sana kwa habari ya kumpa Roho Mtakatifu nafasi, kwa habari ya kumsikiliza kwanza Roho Mtakatifu. Kuna mtu nimesikia mahali, nilimsikia akasema kwamba Roho Mtakatifu sio robot, ndio?
Yeah.
Kwamba Roho Mtakatifu sio robot.
Sio robot.
Tunapaswa kwanza kumsikiliza, yani we have to communicate, tuzungumze na Roho Mtakatifu, sio robot wa kumwambia fanya hichi, nenda hivi, fanya hivi. Badala yake tunatakiwa tuzungumze, tuzungumze kwamba ni kumbe naweza nikakaa nikaongea na Roho Mtakatifu kama ambavyo mimi na wewe tumekaa.
Right now. Wow, yeah.
Tukaongea vizuri na akaniambia kabisa kwamba bana, hapa pita, hapa usipite, hichi fanya, hichi usifanye.
Usifanye.
Ndicho ambacho kimetokea kwa Eli.
Yeah, kila inawezekana ikawa ni kizuri sana lakini sio cha Mungu. Unaona, kwa hiyo ndio jambo la msingi.
Ni kweli. Ni kweli kabisa, na ndicho ambacho kilitokea hapo, kwa sababu kama watu wanapigwa, wanaporwa, na yule ana uwezo wa kukidhibiti, si ndio? Yaani kulikuwa hakuna haja ya kuto kuwasaidia, lakini kwa sababu ilikuwa sio jambo la kimungu, Roho Mtakatifu akamwambia kabisa kwamba acha. Na katika hichi tunakuwa tunajifunza tena kitu kingine kwamba kumbe muda mwingine Roho Mtakatifu au Mungu anaweza akakuzuia usifanye jambo fulani, kwamba usifanye hichi. Kwa hiyo si kitu ambacho tunajifunza hapo zaidi kwamba si kila hapana ya Mungu au si kila hapana ya Roho Mtakatifu ni mbaya.
Ni mbaya.
Yes.
Yeah, of course unanikumbusha nani safari ya Paulo hapa. Unajua Paulo toka mwanzo alishakuwa ameshaelezwa wapi anatakiwa aende kuhubiri. Lakini almost mara mbili kila akitaka kwenda anazuiliwa na Roho wa Bwana. Mpaka alipoanza yeye mwenyewe kuona watu wanamuita katika ndoto na akajua this is the right place. Lakini almost two times watu mara nyingine wanafunga kwamba no, huko unapokwenda hapana. Pamoja na kwamba toka mwanzo alikuwa anajua wapi anatakiwa aende, lakini still Roho wa Bwana alikuwa anamzuia, hapana, this time wewe unatakiwa kwenda huko.
Kwenda.
Yeah. Kwa hiyo inaweza ikawa ni jambo zuri, ni jambo ambalo unaweza ukaliona ni zuri sana, lakini sio sahihi kwa muda huo pia, lakini according to what the Spirit of God is telling.
Yeah. Yes, yes.
Yeah, hii ni Sonship Spirit TV, mahali pako pa kufanya upya kwa neno la ufalme wa Mungu. Lakini si hivyo tu, hapa studio leo tunazo pia Aki Products Cashew Nuts, korosho nzuri kabisa ambazo zinapatikana kuanzia kwenye uzito wa gramu 100 mpaka kiwango chochote unachokihitaji. Mwana wa Mungu, usiache kutupigia simu kwa namba zinazopita katika screen hapo ili uweze kuuisha mwili wako pia kama ambavyo unauisha roho yako kwa neno la ufalme wa Mungu. Karibu sana tukuhudumie.